Hello subscriber, tunaomba radhi kwa kuchelewa kutoa episodi inayofuata. Kama mnavyojua mwezi wa 12 ni mwezi wa likizo. Kwa hiyo mimi msimuliaji nikawa nimeenda likizo, na kwa bahati mbaya nilikuwa nimesahau vitu vyangu ambavyo nahifadhia simulizi hii ili kuendelea kurekodi. Kwa hiyo
Kama mwanangu anawakera basi nyie ndo muende.
Nimekusikiliza muda mrefu sana. Kwani hutaki kumuelewa mama? Eh?
Nadhani tumeelewana mama Ana.
Hebu jaribu kuwa na huruma hata kidogo. Huyu aliyoko ndani ni binadamu kama wewe.
Baba Ana, baba Ana, mme wangu, umepatwa na nini?
Na kwa sababu ya mama yako. Sawa, hata ni hivyo pia.
Eh? Umepatwa na nini?
Okay.
Sijachanganyikiwa mimi. Niko na akili zangu timamu. Sawa. Haya, ongoza njia, kabeba kila kilicho chako, kila kilicho chako.
Kama mwanangu anawakera basi nyie ndo muende.
Uondoke ndani mwangu. Vipi mke wangu? Nilivyokuwa chumbani nilisikia mtu agonga hodi. Mbona hujaingia na mgeni ndani?
Ah, mgeni mwenye mgeni basi. Mume wangu mkota makopo tu huyo. Nimempa baadhi ya makopo yale kopo kule nyuma, basi ameondoka zake. Wala hata hakuwa na shida nyingine. Fikiri kuna mgeni wa maana basi. Wala hata.
Hivi Lucy mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani?
Bado, si unamjua binti yako anapenda sana kuzurura. Yaani mpaka sasa hivi nimepiga simu mpaka nimechoka. Kila saa nakuja mama, nakuja nakaribia, mbona nafika sini, lakini mpaka sasa hivi giza linaenda kuingia hili.
Kaa ongea na binti yako. Sawa, hapa ni nyumbani kwangu. Alisema mwenyewe kwamba hataki kupanga. Anataka kukaa na wewe hapa. Lakini mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani. Anategemea nini? Mwambie tabia siipendi.
Sawa baba Lucy, nitaongea naye.
Haya, naomba niandalie chakula. Nataka niende sehemu nikaongee na rafiki yangu. Kuna issue nataka tuende tukapange. Sawa, mida hii sichelewi sana.
Sawa mume wangu.
Hapa leo siondoki. Huyu mwanamke ananichezea sana mchezo. Haiwezekani anijibu majibu maovyo hivi. Leo ndio nitajua kama mume wake anamtuma au la. Siwezi kukubali mwanangu ateseke wakati aliyekuwa mume wake yupo. Mwanangu aliondoka hakubeba chochote. Haiwezekani anyimwe hata pesa ya matibabu. Nitajificha hapa mpaka Baba Lucy atakapotoka, nijue mbivu na mbichi leo. Ha, huyo babana, babana njoo mara moja.
Mama, unafanya nini hapa? Unajua giza linaingia, unafanya nini sasa hivi hapa kwenye mapori?
Kuna shida babana, kuna shida. Ndio maana nimekaa leo hapa kwa kusubiri wewe, kwa sababu nimekuja kwako zaidi ya mara tatu, tuseme ni mara tatu, lakini sijabahatika hata kukuona, sijabahatika hata kutatuliwa shida yangu.
Shida? Shida gani hiyo? Na mbona sina taarifa yoyote?
Nilijua hili, lakini mtu liache, sitaki kwenda kugombanisha na mke wako, ila nilikuja pale na shida kubwa sana, mkwe wangu. Mama Ana anaumwa sana, anaumwa mno. Najua mlishaachana na humtaki tena binti yangu, lakini nakuomba, niko chini ya miguu yako, naomba msaidie kumpeleka hospitali. Sina pesa, sina pesa hata ya kununulia panado mtoto wangu, sina hata sumni ya fedha mwanangu. Naomba unisaidie juu ya hilo baba Ana, please.
Pole sana mama. Shida kubwa ni nini kinachomsumbua?
Hatujui, maana hatujaenda hata hospitali hata mara moja, ila analalamika mwili wote unamuuma na ana maumivu kila kona ya mwili wake. Tunashindia panado mwanangu.
Tunakopa panado, tunakopa hela ya kununua panado, basi hatuna njia nyingine ya kumsaidia mama Ana. Tafadhali, ndio maana nakuja kwako kila siku. Leo nikasema lazima iwe nikuone, ndio maana nimejificha hapa. Baba Ana, nakuomba umsaidie mama Ana aende hospitali.
Ase, vipi lakini Ana anajua hili?
Hapana, sijamwambia chochote juu ya afya ya mama yake. Mama yake hataki kabisa nimwambie, anasema nitamchanganya zaidi binti yake. Kwa hiyo nasubiria tukimpeleka hospitali ndo nitampa taarifa Ana ili aje hospitali.
Okay, pole sana mama. Nikuhakikishie tu kwamba kesho nitakuja ili nijue naanzia wapi.
Nitashukuru sana sana mwanangu, nitashukuru mno. Nakushukuru sana. Hata tuko hapa kuongea na wewe, kupata nafasi kueleza shida yangu pia ni jibu tosha, yani na ni msaada tosha. Nitashukuru sana hata kesho ya ukija mwanangu.
Ngoja nikupe pesa kidogo ili mweze mkanunue hata chakula. Sidhani kama mtakuwa na chakula nyumbani.
Hatuna baba yangu, nashukuru kwa msaada wako, asante sana. Nikalipata ya madeni niliyokuwa nimekopa kwa ajili ya kumnunulia panado mwanangu. Nakushukuru sana baba Ana. Nakusubiria kesho mwanangu, ili tumpeleke mama hospitali, maana hali alionayo ni mbaya sana.
Usijali mama, usijali.
Okay, naomba nikuache mwanangu, mimi ngoja niwahi, giza linaingia hili, maana mama Ana naye yuko peke yake. Acha nikuache. Wow baby. Unajua nini Mr. Lewis? Ase wewe ni kichwa sana. Unajua nilikaa nikawaza nikasema litakuwaje hili, nitaondokaje mimi nyumbani, nitalitimizaje hili? Japo mimi ni mtoto wa mjini, lakini wewe umenizidi. Ase,
Unajua mtu akiwa na pesa haumizi kichwa. Pesa ndio zinaamua kipi kifanye. Sawa? So worry about mrembo. Mimi najua kucheza na akili za watu.
ase wewe ni noma, nimekuvulia kofia Mr. Lewis.
Nimefanya hivyo kwa sababu nataka wiki hii nzima iwe yetu. Ni yetu tu. Hutarudi kwako mpaka tufurahie hii wiki. Tuitumie vizuri mpaka tuchoke wenyewe.
Ni wewe tu, mimi na shida basi, sina hata shaka kabisa. Kwanza ulishamtoa yule binti kazini? Maana sitaki kuwaza hivyo vitu kabisa, nataka niwaze vitu vingine tukianza mambo yetu.
Mina, huniamini jamani mama? Nishaanza kumchezesha akili. Ila mpaka unipe vile vitu vyangu ndio nitamalizia jambo nililopanga kwake.
Oh, okay. Sio kama sikuamini Mr. Lewis, ni vile tu wazee wa mjini kama nyie mna mambo mengi sana, unaweza kukuta hapo ushasahau, ila nakuamini, ila ni kama itakuwa ni uongo nitajua tu.
Don't worry mama, Mina, kila kitu kipo kwenye mstari mama, sawa? Come closer please.
Madam Ana, chakula unakionaje lakini?
Chakula kitamu sana
Kwa kweli ni kitamu mno, wanapika vizuri. Nilikwambia mi hapa napaaminia.
Wanapika vizuri sana. Lakini Madam Wana, kuna kitu nataka niongee na wewe. Naomba niongee tafadhali. Juu ya swala gani, Imra? Unajua Madam Wana, sijui ni wasiwasi wangu au ni kitu gani. Yaani akili yangu inasema kabisa kwamba pale kazini wamekuundia mchezo kutaka kufukuza kazi kabisa 100%. Lakini sidhani kama utaniamini. Imra, jamani, wewe umejuaje haya yote? Na una uhakika gani? Madam, nahisi tu, ila nahisi kuna ukweli. Maana leo Kasi maneno yake yamenichanganya sana. Kwa jinsi alivyokuwa anaongea, ni wazi kuwa huo mpango upo. Imra, mdogo wangu, sijaamini kama unanipenda kwa kiasi hiko mdogo wangu. Ila sikiza, hizo habari sio za kweli, sio za kweli kabisa. Mr. Lewis ananiamini sana kupita mtu yoyote hapa ofisini. Ondoa shaka juu ya hilo, sawa madam? Ila Kasi alikuwa anaongea kwa kujiamini sana, yawezekana ikawa kweli. Imra, we Kasi hujamzoea tu alivyo na mdomo wa kurupuka rupuka hovyo, eh? Hebu tumalize kula turudi ofisini, sawa?